Good people, welcome to the Mirror Reflection Kenya. That is our YouTube channel. Facing Militia is our story today, the junction of death. Haki yetu, haki yetu. What comes into your mind when you hear that slogan? Ha, the year is 2007, ladies and gentlemen, and the elections have just been held. The political temperatures in the country is at its boiling point. And the systems, everybody is talking about ODM, everybody is talking about PNU, everybody is confused. The referendum of 2005 energized the country wrongly, and people are now divided. A once loved country, our beloved country has just been divided into two. This is the year that a general election has just been done, and the results are trickling in pole pole, and everybody is waiting to hear who is the winner of this election. The opposition are waiting to hear Raila Amolo Odinga being announced the president. And the government is also waiting to hear Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki being announced the president of the country. Everybody is confused. Everybody is glued to their TVs. They are beating breath. They're just thinking. They're just watching. Everybody's reading. Everybody's everywhere looking for the news. For the last few days, the election results have just been streaming in and everybody's able to know who is winning. But at this particular moment, ladies and gentlemen, nobody knows. The systems are no longer producing results. It is now past 18 hours and no results is coming in. So the tension is building. Everybody is confused. Everybody is asking, what is happening? I am in Kosele. Kosele is a town, is a small town inside Rachuonyo, and Rachuonyo is in Homa Bay County. Homa Bay County is neighboring Kisii. But generally, the people of Homa Bay, the people of Kosele, are very wonderful people. These are very warm people, very welcoming. They are just good people. This is the only place in the world that just because you've just visited a home for the first time, kuku inachinjwa kakaka, na unapikiwa kuku na unakula. So they're basically very good people. But Kosele in itself is not as lovely as you think. It is hot. When it means to be hot, Kosele is hot. And it's remote because of its location. Just imagine between Oyugis town, Kisii town on the other side, and then you find Kosele somewhere. The road is rough and very dusty. But basically, they are good people. So on this day, we are police officers, we are here, and Kosele is not left behind. This is an opposition zone. So everybody is confused. The good people, the goodness of Kosele people have come to an end. The way we used to walk in the evening to just see people there, now we cannot walk. Everybody, tension imejaa hivi ka. So we are here and we are thinking, what do we do? The peace fabric that we used to know, everything that we used to love about this place is no longer happening. So everything that we are supposed to do is just as police officers, we are just to be checking. We are just about to be checking the security situation in this place. So this particular day, ladies and gentlemen, this particular moment that I'm talking to you about, the 31st of December 19, 0, 9, 2007, ladies and gentlemen. Tumetoka kama kawaida, tunafanya patrol. Me, a very senior police officer in this station that I'm working in, and six other officers, tumetoka hapa kwa station, tuende tucheki situation hapo nje kunaendelea namna gani. How is the situation? Tumetoka Kosele. Rrrr. Tunaelekea kuyo Oyugis town. Tunaenda kuangalia what is the situation on the ground. My friend, the barabaras that used to have Olwendas, the only mode of transport there ilikuwa ni Olwenda. Sasa hata Olwenda ile cockroach dogo, unajua ile gari ilikuwa inabeba watu hata 18 ndani. Hata dere mwenyewe anauza kiti, he used to drive like this. Olwenda is no more.
Barabara iko wazi, kumejaa na boulders, yani everywhere tires zinachomeka, kila kitu, pata miti zimewekwa kwa barabara. So as a patriotic Kenyans and police officers, our job was to clear the roads. So tumetoka hapo kwa stenje pole pole tunaenda rrr, mi nimekaa hapo katikati, komanda amekaa hii side, mi katikati, alafu the driver this side. So tunaenda tunaenda tunaelekea Oyugis town. Kwenda kidogo, tunatoa vitu kwa barabara, tuna clear the road, tukisonganga. Kufika Oyugis town, tukapata mama fulani, a woman and her children stranded on the road. And the advice that we had is that we should not leave anybody whom we felt his life or her life was in danger. So huu dem, huu mama na watoto wake lazima tungemuevacuate from this place to a safer ground. Huu mother alikuwa naenda wapi? Kericho town, huko kwa Chepkwony huko. Sasa ni tutoke hapa Oyugis tuelekee Kericho. Huyu mama tukampandisha kwa gari, sasa tunaendanga kwenda Kericho. Kutoka hapa Oyugis, we had to pass through a place called Kabondo. Kabondo unateremka namna hii, unapata Chabera, mananasi nimejaa hii pande na hii pande, unaingia kuingia Sondu. It was good. Things were not very bad, though the roads were deserted. No transport activity, nothing was going on. Sasa tunaelekea Kericho. Hapo sasa ndiyo noma ilikuwa ni noma. Ai! Bwana, kwenda namna hii bwana, telephone post zimewekwa kwa barabara, miti zinawekwa hapo, taya zinachomwa. Sasa komanda akasema kupitia highway itakuwa kidogo ngumu. Let us follow the panya routes, the rough roads. Tunaenda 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 tunaenda. A place that we were supposed to take less than hour. It's about 45 minutes from Sondu to Kericho town. My friend, we took 4 very good hours. Tunaenda tunapata vitu zimewekwa, tunatoa, tunapiga machuom, tunapiga machuom. So on reaching Kericho, we arrived in Kericho at around 2:30 to 3 o'clock in the evening. Kufika Kericho, we did the obvious, weka huyo mama kwake, tuko safe sasa. Alafu on the thought line, commander was thinking, our commander was thinking very fast. He told us, now we ain't following the same road we used. Ile barabara tulitumia, juu wale maboy si mulisikia walikisema, tukipita kwa town unawaona, na wakikuwaona wanaingia kwa chini ya wanajificha, alafu mkienda wanatokelezea, wanasema musipitie hapa tena. Our lives were also protect the lives of the people, but protect yourself first. Sasa sisi maafande tunaenda, tumetoka Kericho. Sasa the option that we were supposed to use, the roads, excuse me, the roads that we were supposed to use, tea plantations. Remember, Kericho is the home of large tea farms. So ni kupitia kwa machuo hizo za katikati za majani chai. Imagine the beauty we beheld. Yani tea farms are lively. Unadhani tu ni carpet ingine yani ni kutabu tu tunaenda. Mimi si niko hapo katikati sasa nachungulia naona tu the beauty, lakini huku hakuna watu. The only people we could see, ukiona watchman mwingine huko kona, mwingine utamuona kona ingine. Alafu hawa ndio walikuwa ni kama guides, wangetuambia tupitie wapi, tupitie wapi. Kuna time hata tungepotea, tupige reverse zingine, turudi tena tuende. So tukaenda enda, tukaenda enda. By the time we realized that we were just supposed to about to reach the barabara, the main road, we were at another junction. We were at a very special junction, the junction that connects three counties. It's a very hilly town, for that matter, not a town. We call it a shopping center like this. Ngoina Junction was that place. Hapo kwa barabara, mamiti kubwa kubwa zile zilikuwa kwa barabara hapo, mpaka ungedhani, you could think that these big trees were supposed to be holding the barabara from sliding kuingia kwa majani chai, kuingia kwa hii tao. Komanda akasema Haiko sawa. Sasa tumeingia kwa area, najua hapa hii junction imebeba counties ngapi? 3. Bureti sub county iko hapo, kuna Nyamira iko hapo, na Kericho pia itself iko hapo. So hii ni junction imebeba kila mtu. So the Kalenjin speaking people are here, but Kisiis are also here in this town. The town was deserted. Hakuna activities zinaendelea kwa hii town. But sisi tukaendesha endesha, tunaenda tunaenda, komanda amesema hii area anaielewa. So tunaenda. Kuendaenda kidogo, kabla hatujafika katika ile system ya kutoka kwa hiyo tao, tukanotice sasa yani telephone poles zile zilikuwa kwa hii barabara, my friend. Yani guys, people are bad. Yani kulikuwa kumeharibika, we could not go forward. Sasa ilikuwa to stop because hata kutoa hizi logs could take us some time. So before we could think of what to do, dere kucheki kwa side mirror namna hii, ai, my youth, 1,000 of them, many many youth, hata we could not count, wanakuja zile mawimbo wanaimba peke yake, hey, wa, wi, wa, he, ha. Na saa hizo vitu wamebeba, wengine wako na mishale, wengine wako na mikuki, wengine wako na machetes. I don't know it's called machetes or machetes. Kuangalia namna hii, sasa tukaanza kustuka, now what is happening now? Alafu these youths are not just there demonstrating, they are coming towards us, charging very seriously. Sasa tuko, we the police officers in a police Land Rover, tuko katikati ya roadblock na the surging youth. What do we do? Commander, our commander was a very patient guy. He told us, "Omera, everybody stay put. No moving, no doing anything. Let us just stay in the." Nikaangalia nikashindwa, mimi tangu zile young blood, bado young blood ina boil, nashindwa, how do we stay here? The youth are coming. Na saa hizo vile tumejidhesha, the way we are armed in this car, in this vehicle, my friend, we are armed to the teeth. And the youth are surging. So hapa nikiangalia, I'm terrified and at the same time saying, okay, I protested. I told the commander, "No, we cannot do this. How? How dare you tell us? You want us to be killed watching?" Commander stood his ground. He said, "Nobody does anything, let us stay put." Saa hiyo hiyo namna hiyo, the youth wamefika rap. Kufika sasa wamesurround the gari. Hatujui what is happening. Hapo hapo zile mawimbo wanaimba, kumbe mmoja wetu, afande wetu mmoja anaelewa hizo wimbo wanaimba. These people are singing, they are singing war songs. So mimi nikijiangalia, naangalia ile magazine nimebeba, naangalia zile vitu ziko, zile artillery tuko nayo, nashindwa, okay, bloodbath ile inaweza tokelezea hapa inatoshana namna gani? Those are the times that I thought, "Commander, just let us move. No, we can't die here." But the commander still stood his ground. So huyu afande moja anasikia hii lugha, akasema, "Wacha niwaongeleshe." So katika hiyo harakati, hey, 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 haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, Ngoina Junction, the junction of death. Anasikia hawa watu wanasema namna gani, alafu akaanza kuwaongelesha. So they were talking, they were talking, negotiating. So he was keeping them at bay, just continuing to. So commander akasema, "Could you please I talk to them and know who their ring leader is so that I can engage with him, so that I can know what exactly they want?" Hii maneno ikiendelea, nikichungulia kabla binvu, naona kuna moto imewaka somewhere else. Moto imewaka tu hapo karibu. So nashindwa, where are we at? Nikaanza kuambia commander, "We cannot die watching." Commander still stood his ground. So this gentleman, this police officer who understood this language, akaendelea na mazungumzo nao. Wanazungumza, but the youths were still surging. The temperatures were rising. We do not know, we do not understand if it took the next 5 minutes, what could have occurred. Kumbe what was happening in this town, Ngoina Junction, the junction of death. Kumbe hapa kulikuwa na mayouth walikuwa wamemadwa the previous day, and the officers who did this massacre did also not go away. Au pia walimadwa hapo na gari yao ikachomwa kwa hiyo town.
So according to these youths, walikuwa wanasema ati we have come for a revenge mission. Just imagine. Just imagine, sisi hatuko kwa hii ngori, sisi tumetoka kuescort madha fulani, but we are being accused of coming for a revenge me. So hapa ndio sasa nikaanza kutetemeka. You know the young blood is still boiling na the artillery that is here. So najiuliza, na hii kitu ikianza bloodbath, ile materemuko ya damu ile inaweza kuwa kwa hii town itakuwa unbearable. Na hata tukifanya hivyo, will we also be able to move out of this town to Kosele where we came from? Those were the questions that were lingering our minds. But according to how it was moving, saa hiyo hiyo fire ikiwaka, wale maboi wamekuja wananyanyuana the key, wanachukua mpaka key ya afande. Yani wanang'ang'ana kuchukua the kifungu ya gari ya afande. Hapo ndio kukakuwa na ngori kidogo, ngori kidogo, ni kama sasa tunalipuka, lakini wakasema hapana, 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 ikawachwa hivyo. Sasa katika hiyo harakati ndio boss, our commander akaambiwa, the boss akaoneshwa ule the ring leader of this squad, wakaanza kubonga. At this time, unajua hao watu wamebeba nini? Apart from the mishale, wako na ile rungu kubwa. I will not mention what it means. Wako naye wanashangilia naye, wanaimba wimbo ya chama. Ai! So komanda kuongea akaitwa, what they are requesting now is that we part with 500,000 5,000 shillings na tuweze kubeba hii komanda achomoke ndani ya gari, abebe ile rungu, ile nyundo abebe juu, na sisi tutoke nje tuimbe ile wimbo walikuwa wanai ya chama. So tukasema, komanda akajaribu akawaambia, look here young people, we are part of you. We are also supporters of that guy. We love him also. In fact, sisi tulikuwa tunacheki tu barabara vile iko, hatuna noma. Sasa kuangalia kwa mfuko, komanda pia hakuwa na pesa mingi sana, akatoa ngiri ngapi? 3000 shillings. Lakini rungu naye alibeba na kuimba naye tuli hiyo. Katika harakati tunaimba hiyo wimbo, posta za hii chama pia inabandikwa kwa hii gari. Ai, hapo ndio tukaona the youth temperature sasa inarudi chini. Sasa tunajiambia ni kama tunaelewana, ni kama tuelewani, but eventually tukaelewana. Wakatoa hizo vitu kwa barabara, tukaanza kutoka. Kabla tuja drive for 2 minutes, ladies and gentlemen, that is where we witnessed the massacre that happened at Ngoina Junction. The shell of a police car was just beside the road. We were looking at ourselves and asking, is this the same fate that was supposed to befall us? Is this what we are going to go through? Ladies and gentlemen, from that town, with the posters on the vehicle that we were in, the police vehicle, hatukukutana na swara yoyote mpaka tukaingia Kosele. And that is how we thanked God that in that kind of confusion, we agreed and nobody raised hand against each other. And that is why, ladies and gentlemen, it leads me to this kind of questions to you, dear people of Africa. Must it take us all this because of just politics? We, the police officers, we are also human beings. We understand. We are also politically inclinated. But at times, we are being given jobs that do not belong to us. We are being accused for wrongs that we don't do. Ladies and gentlemen, let us be calm. Let us be vigilant. Let us be loving. Let us love each other. Let us not raise hands against each other. Otherwise, ladies and gentlemen, welcome to our YouTube channel. Meet again next time at this stage. At this stage, I am Michael. Thank you so much. Mwah, I love you.